Nyaugenya. Nyaugenya.
Ah, Shifra.
Unalalaje kwa biashara asubuhi?
Mtu hawezi lala kwa amani, eh? Wewe huoni venye hii corona imeleta maneno imeenda vibaya. Nimepika mahamri tangu asubuhi mpaka saa hii na hijwa yote bado niko hapa nje nauza mahamri. Ama wewe kwa hiyo salon yako kuna customer?
Sasa kwangu ndo kumekauka hatari. Hata customer moja sijapata. Ukiniangalia hapa nahisi njaa na sokotwa na tumbo. Nifungie tu mahamri mawili na kaimati moja.
Hey! Yani Mama Chapo ametoka hapa hata 20 minutes zijaisha. Amenikopa mahamri ya 100. Wewe nawe umejibeba kutoka saloni yako unakuja hapa ati nikupimie nikukopeshe tena mahamri.
Hivi ukiniangalia mimi na Mama Chapo ni watu wawili tofauti sana.
Hapana. Mimi sitaki kukosa kulipa chama kama Mama Silas, kama Rufina. Hey, ndio mwanze kuniongea mnikalie kamati mkae chini mseme Nyaugenya hameanza kukosa kulipa chama. Sitaki.
Nifungie bwana, mimi nitaka kuondoka.
Hakuna. Mambo ya kopa kopa hapana. Nyinyi na wewe na Mama Chapo shida yenu nini? Mkianza kunikopa kopa hivi, mnataka watoto wangu wakule na nini? Nimewaahidi na wanunulia maharagwe jioni. Nitawanunulia na pesa gani? Kama Mama Chapo amekopa hajalipa, wewe na wewe umekuja umekopa hujalipa.
Ashida za Mama Chapo usiniletee, mimi nifungie tu mahamri yangu, utapitia kwa salon jioni.
Hey. Sawa, na kufungia tu juu wewe ni rafiki yangu. Hey, kama ungekuwa Mama Silas Rufina, singekufungia hata moja. Kukopa kopa tu, kukopa kopa. Hii chama ya kukopa mimi sitaki. Mtanikopa mpaka nini? Mpaka nini? Mnataka kunikopa mpaka hii nini yangu ya kuuza mandazi? Hey, mimi hapana, hiyo maneno nimekataa. Nimekataa kabisa. Na ujue nakupea mahamri moja. Moja.
Yaani tunachezanga sengeli sisi wote alafu nanifungia mandazi moja, ila ni sawa tu.
Moja, na ujue nakujia pesa huko kwa salon.
Haina shida. Na alafu gazeti ya leo inasemaje?
Hey, nilijua wewe huwezi kuja hapa kuchukua mahamri na ukose kuuliza mambo ya 411 ati gazeti imeenda aje. Shifra.
Mimi bila umbea. Shifra mimi. Ukiniangalia hivi hapa ghetto na koroga sukari na chumvi zinakuwa hivi.
Sasa leo hakuna 411. Nimekaa hapa tangu asubuhi mpaka saa hii. Sijaona anything, lakini hey, sema Father Ezekiel na Sister Teresia kupita hapa.
Na utakuwa ulienda wapi?
We acha, nang'ang'ana kuita Father Ezekiel, Bwana asifiwe. Sister Teresia, Bwana asifiwe. Ngo. Hata salamu ya Bwana hawajanipatia.
Walikuwa wameenda wapi?
Si wameenda kwa Maria, of course. Una expect waende wapi? Si ni kwa Maria. Na ujue Rufina leo hajaenda soko. So hiyo, hey, lazima tu ametoka nje achungulie wanaenda wapi.
Yule mwanamke anavyokuwaga analopoka. Najua huko atakuwa amelopoka yake yote.
Rufina nai hashindwi.
Ni kama alikuwa talanta ya umbea.
Hey, huyo sijui hata tumpeleke wapi, lakini we fanya hivi, mimi niko tu hapa, sitoki mpaka giza ingie. Hao lazima niwaone wakipita hapa. Kama watapita na Maria nitakuletea umbea, hata kama ni saa 2 za usiku ama saa 3, lazima nikuje kwako.
Yaani hivi nakungojea. Nawashwa. Hey!
Si unanijua mimi nakuanga 100%.
Sawa, mimi nimeenda.
Sawa.
Tupatane salon.
Mimi hata nikae hapa ningojee nione. Huyu mama na umbea. Watasema niko na umbea. Mimi sinanga umbea. Ni ripoti tunapeana.
Baba Silas.
Oh, Shifra.
Tumekuja.
Karibu sana. Nyaugenya, habari ya leo?
Nyaugenya imekuwa jina ya kwanza ya gazeti ya Taifa Leo. Eh? Tuambie kenye umetuitia hapa.
Okay, pole. Nimepigia Shifra simu nikamwambia akutafute hata kama unafanya shughuli mahali ukuje, kwa sababu kuna maneno nataka tuongee. Mimi niko na kashida kidogo, nataka munisaidie. Inahusu rafiki yenu Rufina. So karibuni kwa kiti.
Asante.
Hii kiti mwenyewe atachukua next week. Nilikuwa na so acha nichukue kiti tukae chini at least tuongee tu please.
Huyu nakwambia huyu mzee aseme haraka, mimi maamri zangu zitaharibika.
Ah, nawe uko na 411 kila mahali hadi huku. Si utulie kwanza usikie unaambiwa nini?
Hapana, atuambie.
Ah.
Mimi nimewaita hapa kwa sababu nataka kuwaongelesha. Mimi niko na shida na hii shida si ati ni personal. Hii shida inaweza ikajishika kwa mtu yoyote hata kwa nyinyi. Kwa sababu nyinyi ndio mara nyingi mnakuwa naye kwa chama na Trufena. Okay, wacha mimi niende tu straight to the point.
Hey, we Baba Silas, ha?
Yaani umepigia Shifra simu anitoe kwa kazi yangu tukuje tukae hapa utupatie story ya venye ulitoka kwako kuja kwa kazi yako. Sisi venye tulikwenda kwa makazi zetu ulisikia tumekupigia simu tulikwambia ukuje tukupatie habari ya kutoka kwa nyumba zetu mpaka kazi zetu. Eh? Na siku hizi ni kama umeingia kwa kamati ya mama ya Moshene. Mbona sikuona hiyo ukileta pesa ya chama ya 411? Eh? Mbona sikuona hiyo ukileta pesa ya chama lakini 411 wewe ni nambari hiyo moja. Kupigia Shifra simu ambie Nyaugenya anataka kuwaona.
Na wewe unaongea sana. Subiri usikie mtu anasema nini.
Okay, sijawaita niwapatie mshene. Mimi chenye nimewaita actually ni kwa sababu ya mtoto wangu Silas. Nataka usaidizi wenu. Unaona?
Rufina huyo mwanamke unamjua vizuri, si ndio?
Rufina mimi namjua. Mimi nakwambia Rufina mimi nikimwoa alikuwa kasichana kadogo. Hata nilimpata kwa kwaya kwa kanisa sawa sawa. Sasa asubuhi mimi wakati niko nakuja hapa kwa yard yangu, Baba Silas yard. Kwa sababu mwenye hii kiti amenisumbua sana, alikuwa anataka kiti hii yake anataka kubeba. Nikapita pale kwa Rufina. Na unajua haikuangi hata kupenda kwangu, siangaliangi huko. Lakini leo sijui ni kitu gani tu imeniambia angalia huko. Mako ile kitu nimeona.
Umeona nini?
Sijawahi ona kwa maisha yangu. Unaona huyu Father Ezekiel na Sister Teresia walikuwa wamekuja tu vizuri, wanajitembelea tu vizuri, wanaenda kuona Maria. Si mnajua condition ya Maria kwa ndani. Sasa Rufina naye na mashetani zake ametokea kwa nyumba pap, wamekuja wamekutania pale kwa compound. Wacha Rufina aanze kutupa maneno. Papa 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 papa, matusi matusi matope yani ujinga yenye sijawahi sikia. Ameita mtoto wa wenyewe maneno yenye mimi sijawahi sikia. Amedescribe Maria njia nyingine yani mimi sijawahi ona.
Nikiambia watu Rufina anakuanga na mdomo, mama anakuanga amelaaniwa. Nikiona mbali nikiambia watu maneno wanasema wewe Nyaugenya. Nyaugenya ni mama mwenye ako na moshene, ako na maneno, ako na mdomo. Hey, wacha wajione wenyewe. Ni sikujipea kierere nikiwaambia Rufina anahitaji maombi, lakini Mungu ametembea.
Oh, Maria na mabwana za watu. Oh, Maria sijui na Lui. Oh, Maria ataniharibia mtoto wangu Silas. Mpaka anashindwa. Unajua Maria na Silas, hawa watu wanaishingi kama ndugu na dada. Wanapendana kama ndugu na dada. Ametupa maneno papa papa. Alafu ujue mtumishi wa Bwana Father Ezekiel amenyamaza tu. Unajua alimwangalia hivi akatulia, akakuja akaangalia Sister Teresia, amenyamaza tu. Huyo akaendelea na maneno yake matusi, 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 matusi. Mpaka nikashindwa. Huyu Rufina ni kichwa anaruka ama hii uende wa simu yake sasa imefika kiwango kingine tofauti. Kwa sababu okay, kwa hiyo kijiji nimesikia yeye ndio furugu, yeye ndio kila, yeye ndio kisirani yenye haijawahi onekana. Lakini sasa saizi amefika mahali anafanya kitu yenye sijawahi ona. Wacha niwaulize nyinyi, kufika hii rika yenye mmefika. Kwanza kama wewe Nyaukenya mtu wa kanisa. Wewe ni mtu wa msikiti. Mumewahi ona wapi mtu kiwango ya Father Ezekiel mwenye huwa anapeana sacrament kila Sunday anatukanwa kiwango yenye huyu mama amemtukana?
Hey.
Rufina yeye ni kuruka kichwa.
Hiyo ni laana.
Sasa mimi nimekaa nikafikiria. Unajua nilimwangalia na nikasema hapa kuna shida. Sababu hata misemo yenyewe inasema majuto ni mchukuu. Na hizi vitu zenye anafanya ni vitu kwa kimila, kwa koko yetu inaitwa ejira. Ni makosa kubwa sana. Hizi vitu zenye anafanya zinashikanga watu ya ukoo. Na definitely watu wa ukoo wa huyu wa Rufina ni nani? Ni Silas. Silas mtoto wangu. Mimi sina mtoto mwingine, niko na huyo mtoto mmoja tu peke yake. Sasa hizi laana za huyu mama yake zikimuingia yeye. Wewe imagine tu umekutana na Silas anatukana watu vile mama yake anaongea hivyo. Unaona? Mimi sasa mahali pe mimi nataka mnisaidie. Mimi nataka kufanya hiki kitu kwa sababu ya mtoto wangu. Kumbe hata mwenye alisema ati majuto, ati uchungu wa mtoto mwenye anajua ni mama yake, alidanganya. Alidanganya, wacha niwaambie. Mwenye anasikianga uchungu ya mtoto ni baba yake mzazi. Si uongo?
Hey.
Mimi ndo nasikia uchungu sana kwa sababu wakati yeye anafanya hivyo, wewe unafikiria ni nani ataumia? Si ni mtoto wangu Silas.
Na Silas akiumia, nani ameumia ndani? Si ni kizazi yangu? Kwa sababu yeye ni damu yangu. Sasa mimi chenye nataka mnisaidie Nyaugenya, tafadhali. Wewe nakuonanga mara nyingi unaomba. Wewe ni mtu unajua maombezi vizuri. Unaweza ukanisaidia hata tupate mtu wa kuomba aombewe Trufina, hizi mashetani zimtoke.
Sasa sikiza Baba Silas. Unaona huyu Nyaugenya anajua waombaji. Hakuna mahali ajui. Hata kupeleka.
Mimi naweza kusaidia. Naweza kusaidia mzee. Hata kama mimi na wewe tunakuanga maji na mafuta, naweza kusaidia. Sababu pia mimi nataka kuona Rufina amebadilika. Amebadilika, amechosha wanawake kwa hii ghetto. Amechosha wanawake na kutukana watu, msima bwana za watu wanatukana, si wa mama wa chama anatukana, kila mahali Rufina, Rufina, Rufina. Lakini huyu Rufina mwenyewe atakubali kuenda kuombewa. Atakubali kutubu na kukiri ya kwamba amekosa na aombe Father Ezekiel msamaha na Sister Teresia. Atakubali. Hey.
Rufina hata akikataa tutafanya, unajua maombi unajua ukiomba direct, maombi inatoka huko inamfuta mahali penye yako. Sasa hata tukimwombea the other side, hizo vitu zinaweza zikamtoka tu na anabadilika na kuwa mtu mzuri mahali penye yako. Si lazima tumbebe twende naye.
Mimi niko,
Sasa mimi nikikusaidia, nisisikie Nyaugenya alikuja, Nyaugenya akafanya, Nyaugenya ndo alisema mama Silas anataka kuombewa. Sitaki kuona kwa mlango yangu. Najitolea tu kama dada wa katika Kristo. Hizi vitu tumeziona, tumeona watu wanabadilika. Kama Rufina ni wa kubadilika, atabadilika. Kama Rufina si wa kubadilika, hey, tutakuwa tumejaribu. Lakini sitaki kuona watu kwa mlango yangu. Sitaki.
Okay, sawa sawa. Sasa wacha nifunge twende.
Sasa hata mimi naona muda wangu ni kama unakimbia sana. Unajua nileta kibanda yangu kama hata sijaachia mtu na mahamri zangu zinaharibika. Sasa yeye enda ufunge, tuandamane.
Haya sawa.
Nilikwambia. Si nilikwambia mama anahitaji maombi. Ukasema Nyaugenya sijui.
lakini wewe kuanga mpole.
Hapana, nilikwambia. Nilikwambia. Nilikwambia.
Oh, asanteni sana. Okay, hapa hivi ni mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho, na hata harusi ukiwa nayo kiniita naweza kuja, lakini ni kukula tu. Namba zangu ndio hizi zinapita hapa chini, kwani hujaziona? Ama dial hapo Ladha ya Mtaa TV utakutana na hizo namba zangu. Anyway, mi nimekuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Kitu ya kwanza, nimefurahia sana hizo comments zenu na wale watu wenye mna view comedies zetu, manze zinafanya na kuwa nafurahia sana. Alafu kama kuna mahali tunakosea usikose kutuambia. Wewe usipotuambia nani mwingine unataka atuambie? Ni wewe tu lazima utuambie. Andika hapo comment, sema hapa hivi, fanyeni hivi, tutafanya vile wewe unataka. Sisi tunaishingi maisha yenye wewe unataka, sio yenye sisi tunataka. So tunafurahia sana. Na pia ukitaka kuwatch sasa Maria, iwatch kwa Citizen TV every weekdays 7:30 PM. Usikose. Na ukitaka tena unaweza ukadownload Viusasa. Kwani si uko online? Download Viusasa, utakuwa una watch Maria mbele ya kila mtu. Utaona tu kazi tunafanya kila wakati tu, kila wakati tu. Sisi tunafanya, tuna upload. Wewe naye pale una watch. Sisi tuna upload, wewe hapo una watch. Tutafurahia sana. Alafu tena wacha nikuibie tena siri nyingine. Najua huko unajua wewe. Ingia kwa hii Ladha ya Mtaa TV hapa chini. Enda kwa playlist, utapata full movies. Hapa kuna movie tumeweka zimejaa hivi na zimekungojea tu wewe. We ingia tu saizi pale, utapata comedies, utapata nyimbo, utapata dance, kila kitu yenye wewe unataka. Bro usiboeke, sis usiboeke, mam usiboeke hapo. Nyinyi bana msikie hapo ati mnaboeka. Hapa ingia tu hapa chini utapata kila kitu yenye unataka. Na ukiona ni kizuri, download. Kwani kuna mtu atakupiga? Download, wekea watu wa watch. So sisi tumefurahia sana na tunashukuru kwa hiyo support unaendelea. Endelea tu kutusupport. Lakini pia usikose kusubscribe bro. Msanii anakulanga hiyo kusubscribe. Unaona immediate ukisubscribe tu uview kidogo. Pop, mi unga imeingia, watoto wangu sasa ndio hawa wanakula kitu. Na hapo utafurahia sana bro. So please comment, subscribe, share. Tuta appreciate sana. Asanteni sana. Tunawapenda, tunawapenda sana ni ukweli. Tunawapenda. Asante.